Kule kibarua. Odi.
Odi baba.
Baba mkwe.
Jamani, kwenda kuchota maji.
Shikamoo.
Marhaba.
Sawa.
Marhaba mwanangu. Haya. Karibuni.
Asante sana baba.
Haya.
Kwema.
Kwema za hapa.
Ah, salama jamani. Naona leo mijizawadi hiha.
Baba tumekuja.
Kaona mizawadi hiyo mkibeba mkononi itakuwa haitoshi, mmenitilia katika bonge la jibegi.
Pole na mihangaiko baba.
Ah, sijapoa bado kwa sababu ndo kumekucha sasa ndo nataka nikahangaike, kwa hiyo wala hakuna haja ya kupeana pole.
Sasa baba mkwe, kama unavyoona huyu binti ulinipa shamba kweli lina rutuba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiki kijacho changu nimeona aje kujisikilizia hapa kwa ajili yako. Nafikiri tuingize sasa mizigo ndani.
Hebu subiri kwa subiri kwanza sasa.
Niweke ndani.
Ah, ngoja tueleweshane vizuri hiyo kujisikilizia. Kujisikilizia ya kiaje yani mwanangu, sijaelewa umekuja kujisikilizia vipi? Hebu fanya he.
He!
Hapo ujisikilizii?
Baba, mimi sio kwamba sisikii, nimekuja kujisikilizia hali yangu.
Hali yako kujisikilizia?
Wewe hali yangu uioni baba, wewe si una macho? Wewe si mtu mzima?
Aha, yani kujisikilizia ya maana kwamba kuja kujifungua hapa nyumbani.
Hii hilo ndio hiyo hiyo.
Si ndio?
Sasa mzee, mimi nina chumba kimoja, sina mke, niko msela. Alafu wewe tena unaniletea mtu nije kukaa naye hapa. Kwa nini usikae na mke wako wakati haya ni majukumu yako? Mpaka namuozesha ni kwamba kanishinda.
Ngoja ngoja ngoja. Baba, fanya hivi. Chumba kimoja mimi najua. Mimi sinajua kwetu.
Ha?
Mimi nimepanga hivi, mimi na mume wangu tutalala chumbani. Wewe utaomba ukalale kwa jirani.
Sasa hapo kwani kuna ubaya gani nyewe mkikaa kwenu ukajisikilizia mpaka wewe achana na vitenge, chukua mke wako ondoka naye hapa, hakuna nafasi hapa.
Vitenge nimekuwekea huko.
Mimi siwezi
Mzee baba mkwe, na mimi nakuheshimu sana.
Na mimi pia nakuheshimu pia.
Hili ninalolifanya ni utaratibu.
Sio
Umenielewa vizuri mzee wangu?
ndio.
na sio sheria.
Kwa sababu mali wakati naleta ulipokelea humu humu ndani, sawa? Na ili sijakurupuka.
Sasa hivi pamekuwaje padogo?
Kwa nini saizi patakuwaje padogo?
Alafu nasema hivi, haya mambo ya kujisikilizia sio sheria kwamba mtoto wa kike ikiwa ni ujauzito wa kwanza lazima arudishwe kwao. Mnatupa mizigo, sio tuliozaa watoto wa kike. Unamleta hapa, unamleta na kiji mnara cha sabuni, alafu unaniachia mpaka anatoka 40. Huyu unaondoka na mkeo hapa, ingi ndani hapa.
Mzee mate basi.
Mzee, ngoja kwanza.
Nasemaje? Ngoja nikakuchukulia mwamvuli.
Wife, usije ukamuumiza.
Oya, nasema hivi, aingi ndani.
Wife simama. Baba mkwe, hebu ili mtunzie.
Wewe unanielewa vizuri?
Mimi nitakuja kumchukua. Baba mkwe nitakuja kumfuata.
Oya, unanielewa
Nitakuja
Hivi baba,
vizuri?
kumchukua.
umeshawahi kuona mtu anajifungulia kwa mume mtoto wa kwanza? Si lazima nijifungulie kwetu.
Wewe ndo utakuwa wa kwanza. Yaani wewe ndo utakuwa wa kwanza ili watu wasimulie kwa inawezekana ukajifungulia kwa mmeo na mtoto akakua.
Baba mkwe, hii mikate ni ya mke wangu.
Mimi siwezi, mimi lazima nijifungulie nyumbani.
Wewe
Hii mikate niliyoweka humu ni ya mke wangu.
Baba, kuna mikate humo?
Kuna utaharibu chakula wewe baba.
wewe
Baba utaharibu chakula. Baba mkwe, baba mkwe.
napiga vichwa kama mbuzi.
Baba mkwe, baba mkwe. Ngoja kwanza.
Napiga vichwa kama mbuzi.
Wife, wife, wife.
Yaani hapa mnapata tu aibu.
Unamsikia Junior? Aamini kama babu yake ndio unamkataa mtoto.
Mimi nasemaje?
Unamkataa mjukuu wako baba.
Simkatai, lakini sitaki ajifungulie hapa kwangu.
Mimi nitajifungulia kwetu. Mimi sitaki kwetu.
Sio kwenu. Hapa mwanangu. Oya, nitamtoa mimi mwenyewe sasa.
Mzee.
Nitamtoa nimtupe.
Mimi nawaheshimu wote wawili.
Wife,
Sasa
Baba niache.
wife, wife, kaa nyuma huko.
hapa oya mwingi. Kwa nini hapa?